Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Ikhwa fillah, usikum wa nafsi almudhnib bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Kwa kuwa sisi sote hupenda zaidi kumwamrisha mwenye hiyo nafsi kuyafanya mabaya sambamba na kumkataza kuyafanya yaliyokuwa mazuri, niusie nafsi yangu kwanza kumcha Allah tabaraka wa taala, pia kuihusia nafsi yako wewe unayenisikiliza nawe umche Allah tabaraka wa taala. Uchache wa kumcha Allah tabaraka wa taala ni kujitahidi kwa kadiri uwezavyo kuonekanwa maeneo ambayo Allah tabaraka wa taala ametaka uonekanwe, pamoja na kutoonekanwa maeneo ambayo Allah tabaraka wa taala amekutaka usionekanwe. Fattaqullaha mastata'tum. Ndugu Waislamu, qala Ibn Kathir, ja'ala Allahu ta'ala an-nasa arba'ata aqsamin, minhum man yu'tihi al-banat wa minhum man yu'tihi al-banin wa minhum man yu'tihi an-naw'ayn adh-dhakara wal-inath wa minhum man yamna'uhu hadha wa hadha fayaj'aluhu aqiman la nasla lahu wala walad. Leo tuanze na mazungumzo haya ya Ibn Kathiri yanayosema mgawanyo wa watu katika makundi manne kwa mtazamo wa kuwa na familia au kutokuwa na familia, kwa maana ya kupata kizazi au kutopata kizazi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewagawa watu katika makundi manne. Kundi la kwanza, man yu'tihi albanat, kuna ambao Allah tabaraka wa Taala anawajalia watoto wa kike tupu. Wa minhum man yu'tihi albanin, lakini kuna anaowajalia Allah tabaraka wa Taala watoto wa kiume tupu. Wa minhum man yu'tihi an-naw'aini adh-dhakara wal-inath, na kuna anaowapa Allah tabaraka wa taala aina zote mbili za watoto, kwa maana wanamume na wanawake. Wa minhum man yamnauhu hadha wa hadha fayaj'aluhu aqiman la nasla lahu wala walad, na kuna anaowanyima Mwenyezi Mungu watoto wa kiume na wa kike, lakini anawafanya kuwa ni tasa au wagumba wasiokuwa na mtoto wala kizazi. Katika dunia vyovyote utakavyokuwa, hutosalimika na moja ya hali hizi nne. Kama Allah tabaraka wa taala atakupa watoto, basi imma wanaweza wakawa ni watoto wa kike watupu, au wanaweza wakawa ni watoto wa kiume watupu, au wanaweza wakawa ni watoto mchanganyiko, kwa maana wa kiume na wa kike, au inaweza Allah tabaraka wa taala akawa amekadiria usiwe na watoto. Wayajalu man yashau aqima innahu alimun qadir. Maelezo haya Allah tabaraka wa taala ameyazungumza katika Suratu Shura aya ya 49 mpaka ya 50. Allah anasema lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima innahu alimun qadir. Sadaqa Allahu alazim. Mwenyezi Mungu anasema lillahi mulku samawati wal ard, utawala wa mbinguni na ardhini ni wa Allah. Allah yakhluqu ma yasha, anaumba Allah anavyotaka. Yahabu liman yashau inatha, Allah anampa anayemtaka watoto wa kike watupu. Wa yahabu liman yashau dhukur, na Allah anampa anayemtaka watoto wa kiume watupu. Au yuzawijuhum dhukarana wa inatha, au Allah huja akamchanganyia mtu watoto akawapa jinsia zote mbili, jinsia ya kiume na ya kike. Wayajalu man yashau aqima, lakini pia Allah humfanya anayemtaka kuwa ni tasa. Innahu alimun qadir, Allah ni mjuzi lakini pia ni mwenye mipangilio. Allah ni mjuzi na mwenye mipangilio, au mjuzi na mwenye kukadiria. Yeye ndiye anayekadiria kwa namna anavyotaka, kwa kumtazama yule anayetakiwa kukadiriwa. Malasafi shadidi, jamii tulokuwa nayo, kuna watu wamejalia kuwa watoto ni watoto fulani tu, na wasiokuwa watoto hao si watoto. Lakini kuna watu pia wanahisi kutokuwa salama au wanahisi kuonekana kuwa wametupika kama wataingia katika kundi la wale ambao Allah tabaraka wa taala amewakadiria wasiwe na watoto. Leo ukipata watoto wa kike watupu, maana yake Allah tabaraka wa taala ndo ameona hawa watoto ndio watakaokufaa, kaona ndio watoto ambao wewe utafaidika nao na huenda wao pia watafaidika na wewe. Kinachotakiwa uridhie kuwa hao ndio watoto alokukadiria Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ikitokea Allah amekupa watoto wa kiume watupu, uridhie uone kuwa hao ndio watoto aloona Allah tabaraka wa taala kuwa wana maslaha na wewe, huenda wakakulea na huenda wakafaidika pia na malezi yako na walea wao. Lakini Allah tabaraka wa taala pia ikitokea amekupa wote wawili, pia ufurahikie, kwa kuwa Allah yeye ndiye alim, ndo mjuzi, lakini pia ndo qadir, yeye ndiyo muweza wa upangiliaji, ameona apangilie vile. Lakini sambamba na ya mwisho, ikitokea kuwa Allah tabaraka wa taala amejalia mmoja wetu kutokuwa na watoto, pia aridhike na aone kuwa hayo ndiyo makadirio ya Allah aloyakadiria kwa huyo kiumbe.
Makusudio ya aya hii, Allah tabaraka wa taala anachotaka tufahamu, alla yaghtarra al-insanu bima malakahu min al-mali wal-jahi wa an ya'lama anna al-kulla milku Allah wa biyadihi maqalidu at-tasarrufi fi as-samawati wal-ard yu'ti wa yamna'u la radda li fadlihi wala mu'aqiba li hukmihi. Allah anataka mwanadamu asidanganyike kwa kile alichokimiliki, ima kama kitakuwa ni mali au kama atakuwa amemilikishwa na Allah kitu kinachoitwa heshima. Na heshima inaweza ikawa heshima inayosababishwa na mali, kuwa wewe ni bosi, lakini pia heshima inaweza ikasababishwa na kizazi, kwamba Mungu amekupa heshima ya kuitwa baba, Mungu amekupa heshima ya kuitwa baba mdogo, au Mungu amekupa heshima ya kuitwa baba mkubwa, au Mungu amekupa heshima ya kuitwa shangazi, Mungu amekupa heshima ya kuitwa mama mdogo. Usione kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya hivi kakuona wewe ndio nafasi. Alla yaghtarra al-insanu bima malakahu min al-mali wal-jahi, asidanganyike mwanadamu kwa kile alichopewa, ima ni mali au heshima, akaona yeye ndiye na wasiokuwa yeye basi sio katika maisha haya tulokuwa nayo. Katika upande wa uzazi, kuna watu wanaopewa heshima na Allah tabaraka wa taala na wengine wakanyimwa heshima zile. Lakini wale walonyimwa heshima zile, mara nyingine hutokea watu wanaowazunguka wakataka kuingilia yale mahusiano ya ndoa na kutaka kuyaharibu, eti kwa sababu yule aliyeolewa na ndugu yao au yule aliyomuoa ndugu yao Allah tabaraka wa taala hajakadiria kupatikana kizazi kupitia yeye. Anasahau kuwa lillahi mulku samawati wal ardi, kwamba ufalme na utawala wa mbinguni na wa ardhini ni wa Allah. Yakhluqu ma yasha, Allah yeye ndiye anaumba anachokitaka na anavyotaka. Yahabu liman yashau inatha, Allah anampa anayemtaka watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na anampa anayemtaka watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukarana wa inatha, au Allah wakati mwingine huwachanganya watoto wakawa jinsia zote mbili, jinsia ya kike na ya kiume. Wayajalu man yashau aqima, na Mungu humfanya tasa au mgumba amtakaye. Kwa hiyo akionekanwa mtu hajabahatika kuwa na kizazi, ima kushika mimba au kumpa mtu mimba kwa maana ya ujauzito, asishambuliwe na jamii kwa kuonekana kuwa yeye eti ile kasoro ni ya kwake, bali aone yule alopata mtihani ule kwa kupambana na mtu ambaye Mwenyezi Mungu kapa mtihani wa kutokuwa na mtoto, aone kuwa Mwenyezi Mungu amemtakia vile na ana makusudio yake. Leo kuna baadhi ya ndoa katika jamii zetu zinavunjwa na mama wakwe eti kwa sababu mkaa mwana hajapata mtoto. Lakini kuna ndoa pia zinavunjwa na mashangazi eti kwa kuwa mkaa mwana hajabahatika kupata ujauzito. Na kuna ndoa pia zinasababishwa zivunjike na mawifi, muda mwingine mashemeji, eti kwa sababu shemeji hajapata mtoto au hajapata ujauzito ikawa sababu ya kupata mtoto. Na ndugu Waislamu wasikilizaji, Tumwogope sana Allah tabaraka wa taala na tumwachie kazi yake ya uumbaji. Tukubali makadirio ya Allah tabaraka wa taala,